Umefika kwenye dunia hii, amekuacha hadi leo hapa, una miaka 25, una miaka 35, wengine mna miaka 50, na wengine alhamdulillah mmeshafika 60. Ukiwa na miaka yako 50 umekaa hapa, toa miaka 15 ya utoto, utabaki na miaka 35. Ina maana umeshafunga Ramadhani 35 hadi leo. Yaani wewe ushapitiwa na Ramadhani za Mwenyezi Mungu 35. Sasa Ramadhani 35 zimekusaidiaje? Yaani Ramadhani zilizopita 35, wewe una miaka 50, zimekubadilisha nini? Ramadhani 35 zimekusogeza kiasi gani kwa Allah? Ramadhani 35 zimekuandalia huko akhera makazi mazuri kiasi gani? Zimebadilishaje tabia yako Ramadhani 35? Ramadhani 35 ustaarabu na heshima. Ina maana pengine Ramadhani 35 zimepita kama zilivyokuacha, na kwa hiyo na hii leo itapita kama ilivyokuja, itakuacha tu. Kazi yako ni kupitiwa na Ramadhani na kuondoka, unangoja nyingine. Una maana gani? Sasa kwa nini umeachwa mpaka leo? Yaani kwa nini mpaka leo upo? Mtu ambaye Ramadhani ikija inakuja na taasisi na viwanda, inakuja Ramadhani na kazi ya kukutengenezea mahusiano yako na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na umepitiwa na Ramadhani 35, ndugu Muislamu, hii ya 36 na 35 hazikukusaidia kitu. Lima abkaka Allahu tabaraka wa taala hata al-yawm, hadi leo Mungu akubakisha kwa nini? Kwa nini uko hapa? Kwani ukijitizama unaona umebaki kwa kuwa una faida gani? Yaani mimi nabakia duniani nina faida kadha kadha, ziko wapi? Pengine kama una faida ya kubakia duniani, hii faida anayo mkeo, sababu lazima umpelekee iftari na watoto wako. Acha hicho kijifamilia cha watu 10 unachokiendesha, ukikitoa kifamilia hicho umebaki.